Vifijo na nderemo vilitanda mapema leo nje ya mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi baada ya Jaji Alfred Mabeya kutupilia mbali uchaguzi wa gavana wa kaunti ya Wajir Mohamed Abdi. Kulingana na mahakama, Gavana Abdi hana stakabadhi za kumwezesha kuwania kiti hicho, hivyo kuruhusiwa na IEBC kuwania kiti hicho kulikuwa kinyume na sheria. Swala hili huenda likamfungia nje gavana huyo iwapo IEBC itaendelea na mipango ya kuandaa uchaguzi mdogo.
The first respondent was not validly cleared to vie for the seat of governor for Wajir County as he did not possess the educational qualifications. B. The first respondent was not validly elected to the position of governor and his election is hereby declared null and void.
Aliyekuwa gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi wa chama cha ODM akiambia mahakama kuwa kando na masuala ya stakabadhi, mpinzani wake ambaye ni wa chama cha Jubilee alishirikiana na wasimamizi wa uchaguzi huo kufanya hila na udanganyifu.
The court has found that the principle of the secrecy of the ballot was breached. The record of the election through the prescribed forms 37A, 37B, and 37C was neither accountable nor credible. That because of the irregularities committed by the second and third respondent, the elections could not be verified.
Uamuzi huo wa mahakama ukimpa afueni Ahmed Abdullahi ambaye aliandamana na mamia ya wafuasi wake kutoka Wajir hadi Nairobi kupokea uamuzi wa mahakama.
We were told to forget and move on. We said no. For their sake, we will seek justice.
After the declaration was made that the elections as had happened in Wajir County on 8/8/17 was shambolic. It didn't conform to the requirements of law. It didn't conform to the wishes of the great people of Wajir County. It was a real subversion of the will of the people of Wajir County.
Iwapo gavana Mohamed Abdi ambaye amepigwa kumbo hatakata rufaa, basi uchaguzi mdogo utafanyika katika kaunti hiyo chini ya siku 60, huku sheria ikimpa spika wa kaunti hiyo ruksa ya kushikilia ofisi hiyo hadi gavana mpya kuapishwa. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi, Nairobi.